Elon Musk aunga mkono kujiondoa Marekani katika UN na NATO. Bilionea Elon Musk ametangaza hadharani kuunga mkono wazo la Marekani kujiondoa kutoka Umoja wa Mataifa UN na shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO. Akijibu ujumbe wa mtandao wa kijamii unaotetea hatua hiyo Jumapili, Musk ambaye anaongoza idara ya ufanisi wa serikali ya Marekani DOGE amesema, nina afiki. Rais wa Marekani Donald Trump na wabunge wa chama cha Republican wameapa kutazama upya wanachama wa Washington katika Umoja wa Mataifa na pia katika jumuiya ya kijeshi ya NATO inayoongozwa na Marekani. Mnamo Februari, Senator Mike Lee wa Utah aliwasilisha mswada wa sheria za kujitenga kabisa na mtanziko wa Umoja wa Mataifa Defund, akipendekeza kujiondoa kikamilifu kwa Marekani kutoka Umoja wa Mataifa. Lee aliukosoa Umoja wa Mataifa na kulitaja kama jukwaa la madhalimu ambalo linayohujumu Marekani na washirika wake. Alisema kuwa licha ya ufadhili mkubwa kutoka Washington, lakini shirika hilo limeshindwa kuzuia vita, mauaji ya halaiki, ukiukwaji wa haki za binadamu na majanga. Akirejelea matamshi hayo ya Senator Lee, Musk ameandika kwenye mtandao wa X kwamba Marekani hutoa ufadhili mkubwa kwa UN na taasisi zinazofungamana nayo. Msimamo wa bilionea huyo unalandana na wa Trump ambaye mara kwa mara amekuwa akiikosoa NATO, akiwataka wanachama wa jumuiya hiyo kuongeza bajeti za ulinzi na kutishia kujiondoa, akisema Marekani inabeba mzigo usio wa haki wa kifedha kwa usalama wa Ulaya. Vilevile Marine Le Pen, kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia wa Ufaransa, ameutaja mkutano wa hivi karibuni kati ya viongozi wa Ukraine na Marekani kuwa ni ishara ya utegemezi wa nchi za Ulaya kwa Marekani. Marine Le Pen amelaani vikali vita vya maneno dhidi ya Rais Donald Trump wa Marekani na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kuvitaja kuwa ni kofi la uso kwa Ulaya na kuonya kwamba usalama wa bara hilo bado uko mikononi mwa Washington. Le Pen pia ameeleza msimamo wake thabiti dhidi ya fikra ya kupanuliwa nafasi ya ulinzi ya Umoja wa Ulaya katika kujibu hatua hiyo na kusisitiza upinzani wake wa kushirikishwa nguvu za nyuklia za Ufaransa. Mkutano wa Ijumaa iliyopita baina ya viongozi wa Marekani na Ukraine katika ofisi ya Oval White House ambao ulipangwa kukamilisha makubaliano ya kuipatia Marekani haki ya madini ya adimu ya Ukraine uligeuka na kuwa piga ni kupige ya maneno baina ya marais wa nchi hizo mbili. Mazungumzo ya Donald Trump na Volodymyr Zelensky yaligeuka kuwa mabishano makali kati ya pande mbili mbele ya kamera za vyombo vya habari vya dunia, ambapo Trump na makamu wake walimdhalilisha waziwazi mgeni wao, huku Trump akimfokea Zelensky mara kwa mara. Viongozi wa Ulaya wametangaza uungaji mkono wao kwa Ukraine baada ya mazungumzo hayo ya mvutano na mabishano makubwa kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Sasa ni kutoe huko kwingineko, viongozi wa Ulaya wamejadili kuhusu Ukraine baada ya Zelensky kufedheheshwa na Rais Donald Trump White House. Waziri Mkuu wa Uingereza amewaambia viongozi wenzake katika mkutano wa kilele kuhusu Ukraine aliyofungua mjini London kwamba wanabidi kuchukua hatua kwa mara ya kwanza kwenye kipindi cha miaka mingi kwa ajili ya usalama wa Ulaya. Keir Starmer amewaambia viongozi wa Ulaya kwamba huu ndio wakati wa kila mmoja kuchukua hatua ili kupata matokeo mazuri kwa ajili ya Ukraine na kwamba ni muhimu kufanya hivyo kwa usalama wa kila taifa la kanda hiyo. Keir Starmer ameandaa mkutano huo wa Lancaster kwa lengo la kumpa uungaji mkono Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine baada ya tukio la kukaripiwa na kufedheheshwa na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House, tukio lililozusha wasiwasi kuhusu msimamo wa Marekani kwa washirika wake. Starmer alitangaza Jumapili kabla mkutano huo wa kilele kwamba Uingereza, Ufaransa na Ukraine zimekubaliana kufanyia kazi mpango wa kusitisha vita utakaowasilishwa kwa Marekani. Viongozi wa mataifa yote hayo matatu wameafiki makubaliano hayo kufuatia ziara alizofanya White House. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni, ambaye ni viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaoshiriki mkutano wa London kuhusu Ukraine na usalama wa Ulaya, amemtahadharisha Starmer kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kuepuka kujiweka hatarini kugawika. Meloni na Starmer wote wamesema wamefanya mazungumzo na Rais wa Marekani Donald Trump Jumamosi, siku moja baada ya Trump na Zelensky kushindwa kuelewana. Ripoti za vyombo vya habari ndani ya Marekani zilisema Trump amefikia umbali wa kufikiria kusitisha msaada wote unaotolewa na nchi hiyo kwa Ukraine kufuatia malumbano hayo yaliyomuhusisha pia makamu wake. Waziri Mkuu wa Italia ni muungaji mkono mkubwa wa Ukraine, lakini pia mshirika anayeelewana vizuri na Trump, akiwa kiongozi pekee kutoka Umoja wa Ulaya aliyeshiriki hafla ya kuapishwa madarakani Donald Trump. Rais Volodymyr Zelensky aliyoko Uingereza tangu Jumamosi kushiriki mkutano huo wa kilele atakutana pia na Mfalme Charles wa Tatu. Wakati viongozi wakikusanyika kwenye mkutano huo wa kilele unaofanyika katika jumba la Lancaster karibu na kasri la Buckingham, mamia waandamanaji walikusanyika kuandamana nje ya ofisi ya Waziri Mkuu Keir Starmer katika mtaa wa Downing wakiimba wimbo wa taifa wa Ukraine. Na nikwambie viongozi wa Ulaya pia wametangaza kuiunga mkono Ukraine kwenye mkutano wa kilele uliofanyika London, na wameahidi kutumia fedha zaidi kwenye usalama na kuunda muungano wa kuyalinda makubaliano yoyote ya amani nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Zelensky alikaribishwa na kukumbatiwa na viongozi wengi wa ulimwengu kwenye mkutano huo wa kilele. Alisema anaamini kuwa angeweza kuokoa uhusiano wake na rais wa Marekani Donald Trump baada ya kuzozana kwao hadharani katika ofisi ya Oval. Zelensky alisema muundo wa kile kilichotokea sidhani kama kilileta kitu chanya au cha ziada kwetu kama washirika. Zelensky alipuuzilia mbali wazo kwamba Marekani itaacha kuunga mkono Ukraine kwa sababu kama viongozi wa ulimwengu uliostaarabika hawatataka kumsaidia rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini kiongozi huyo wa Ukraine alisema bado yuko tayari kukabiliana na changamoto zozote zinazoweza kutokea. Anasema tuko tayari kusaini mkataba wa madini na ninaamini Marekani itakuwa tayari pia, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye kile kinachoendelea kwenye vita vya Israeli na kundi la Hamas, ambapo katika kuendeleza mapambano na kupinga jinai za Israeli dhidi ya Palestina, viongozi wa Afrika Kusini, Malaysia na Colombia wametangaza kuwa watazizuia meli zilizobeba silaha kwa ajili ya Israeli kuingia katika bandari za nchi hizo. Rais Cyril Ramaphosa Afrika Kusini, Anwar Ibrahim waziri mkuu wa Malaysia na Rais Gustavo Petro wa Colombia wameashiria katika makala yao ya pamoja kwenye jarida la Foreign Policy kwamba wanataka kuhitimishwa kinga inayoupa utawala wa Kizayuni haki ya kukiuka sheria za kimataifa na kutahadharisha kuwa chaguo liko wazi, ama kwa pamoja tuchukue hatua hii ili kutekeleza sheria za kimataifa au tutakuwa katika hali ya kuporomoka. Viongozi wa nchi hizi tatu pia wamesema kuwa watazizuia meli zinazobeba silaha kwa ajili ya utawala wa Israeli zinazoingia katika bandari za nchi hizo na kuongeza kuwa watazuia upelekeaji wowote wa silaha ambao unakiukwa au unakiuka sheria za kibinadamu. Afrika Kusini, Malaysia na Colombia zimechukua uamuzi huu katika hali ambayo baadhi ya nchi duniani hasa Marekani na Ujerumani zinaendelea kutuma silaha na zana za kijeshi kwa Tel Aviv, ikiwa ni mwendelezo wa kuuhami utawala wa Kizayuni katika mauaji yake ya kimbari dhidi ya Palestina. Ben Saul, ripoti maalum wa Umoja wa Mataifa anayehusika na haki za binadamu na mapambano dhidi ya ugaidi, amesema kuhusu hili kwamba karibu asilimia 69 ya silaha na zana za kijeshi za Israeli hutolewa na Marekani na karibu asilimia 30 hutolewa na Ujerumani. Katika mazingira kama haya, uamuzi wa Afrika Kusini, Malaysia na Colombia unaweza kuhesabiwa kuwa una mwelekeo tofauti wa kisiasa, haki za binadamu, kimataifa na kiuchumi. Katika uga wa haki za binadamu na kimataifa, moja ya vipengele muhimu vya hatua hii ni jibu kwa sera na maamuzi ya upande mmoja Marekani na nchi za Magharibi ambazo siku zote zimekuwa zikiikingia kifua na kuihami Israeli. Inaonekana kuwa magharibi ya nchi za Afrika na Amerika ya Latini na kusini mwa bara la Asia zinataka kuweko mlingano wa nguvu na zinasisitiza udharura wa kuwajibika katika mfumo wa kimataifa. Kwa msingi huo, hatua ya Afrika Kusini, Malaysia na Colombia kutamka bayana kuwa zitazuia meli zinazobeba silaha kwa ajili ya Israeli inalenga kuzuia machafuko zaidi na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Vilevile, Mahmoud Al-Madawi, mmoja wa viongozi wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, ameeleza kuwa abadani harakati hiyo haitakubali kuongezwa muda wa kwanza wa makubaliano ya usitishaji vita. Amesema Hamas inafuatilia kutekeleza masharti yote ya makubaliano hayo kwa mujibu wa kile kilichosainiwa. Mahmoud Al-Madawi amesisitiza kuwa Wazayuni magasibu watawapata mateka wao kupitia makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Madawi ameongeza kuwa hii ni katika hali ambayo Netanyahu anajidanganya kwamba anaweza kufidia kufeli kwake vitani kwa kuwasababishia njaa wananchi wa Palestina na kuwa anaweza kufikia malengo yake kupitia njia hiyo. Kiongozi huyo wa Hamas ameendelea kubainisha kuwa hakuna fursa nyingine ya kuketi kwenye meza ya mazungumzo kwa ajili ya kuwarejesha mateka na pande suluhishi zinapaswa kuishinikiza Israeli kutekeleza kikamilifu makubaliano ya kusimamisha vita. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.